Hayya ala al-falah.
Alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Na ukizingatia Mtume mwenyewe anatupenda, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake, na kashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha. Na pale atakapotajwa mtume huyu, nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika. Dakika tatu, namwomba kila mmoja wetu aelekeze fikra zake, mtizamo wake kwa Mtume Muhammad, kama alivyokuwa akisema zamani mshairi wake Hasan Thabit, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha.
Sallu ala rasulillah.
Mzuri kama wewe sijawahi ona, na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa, umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Haya ni maneno ya Hasan Thabit, mshairi wa Waislamu wote ulimwengu mzima. Ziada akamwambia, qiyamin liazizi alayya fardhun wa tarku lfardhi ma huwa mustaqimun ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Namna daraja ya Bwana Mtume ilivyokuwa kubwa ala alakhlaq wal atlaq, utadhani alimwambia Mola wake, na kuomba unipe macho haya na pua hii na sura hii, mpaka hata ile nasaba yake utafikiri kaomba. Katika miujiza yake ni ile nasaba yake, utafikiri alimwambia Allah Mtume, na kuomba unipe baba huyu na jina lake hasa liwe hivi, mama huyu awe hivi. Khairul abidi ma humit wa ma ubit wa ma mujid wa khairul asma'i abidullahi wa abdurrahman. Majina mazuri masnunan wa mashrua. Kama mtu ataitwa basi aitwe Abdullah au aitwe Abdurrahman. Tayari we babako Muhammad anaitwa Abdullah. Na kipindi anazaliwa Abdullah, historia inasema wengi waliitwa Abdu pale Maka pale, lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzz, lakini ye mzee Abdul Muttalib akampa jina lake mtoto wake Abdullah. Mama yake ni nani? Amina, amani, tulivu. Mpokezi wake Shufaa, uombezi. Alomnyonyesha maziwa yake Thuwaiba mina thawab au Halimatu Saadiya. Ile hilmu na saada, upole na furaha unatokamana na mtu kama huyu. Sasa mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki anasema kullu ma talaat shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa.
Kila kukicha asubuhi utakuta lile jina la Mtume Muhammad likipita mara milioni ya mara katika ndimi za watu, katika ndimi za Waislamu. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ni muhimu sana Waislamu kuisoma historia yake. Tukiwa katika hafalati zetu tumsome sana Mtume. Waswahili wanasema asokujua akuthamini. Sayyidina Zainul Abidin, namaliza, ambaye huyu ni kitukuu cha Mtume kwa sababu ni mtoto wa Sayyidina Hasan ibn Ali, Ali ibn Abi Talib, anasema kunna nuallamuna almaghaz kama nuallamu suratun min alqurani alkarim. Tulikuwa tukisomeshwa maghazi. Ukisema ghazwa ni vile vita ambavyo Mtume mwenyewe kwa mkono wake alipigana. Mtume alipigana Waislamu, na ukiwaambia Waislamu Mtume alipigana, pia fikra zinakwenda mbali. Alipiganaje Mtume huyu? Alikuwa mpole, mcheshi, mwenye huruma, harisun alaikum bilmuminina raufur rahim. Mtume alipigana sehemu ya ukali, alikuwa hata kimaskhara. Angalia Sayyidina Ali asema, fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah. Tukiwa katika vita, mambo yameelekeana, watu wajhan biwajhi, face to face, mikuki inaruka hovyo, basi sahaba wote mnaowajua na ushujaa wote, tulikuwa tukijificha nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujai kumuona shujaa na komando wa watu kama yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema tulikuwa tukisomeshwa ghazwa. Kwa hiyo ukisema maghazi au ghazwa ni vile vita alipigana kwa mkono wake, vilikuwa vita 27. Na kuna vile vikubwa vikubwa, kuna Badri, kuna Bani Quraidha, Bani Mustaliqi, kuna Uhudi, kuna Badri. Ama ukisema Saria ni vita alituma jeshi, ilikuwa mara 47. Kwa sema tulikuwa tukisomeshwa kama tunavyosoma sura ndani ya Qur'ani, tukiambiwa sasa huu ndio utukufu wa babu zenu, baba zenu, wa ajdadikum, na babu zenu. Ingekuwa so vita hivi tusingetukuka ndani yake. Kwa hiyo na sisi tumepewa taklifu kubwa, tumsome Mtume. Itapendeza katika hafalati zetu tukamwanza kumsoma Mtume kabla hajaja katika ulimwengu, zile ishara zake na kizazi cha babu zake, maana ziko historia kubwa kubwa ndani yake, mpaka pia tukaja ile karama zake, miujiza yake mikubwa ndani yake. Kuna mambo makubwa Mtume ana mambo makubwa Waislamu, miongoni mwayo mmoja tu Mtume, kwa sababu fahuwa basharun la kalbashar. Tena ukisoma kule mwisho mwisho katika Sura Kafi akisema ana basharun mithlukum. Wataalamu wa qiraati wanasema ukiishia pale mithlukum ni khata, mpaka ufike pale bali yuha ilayya, ili usimfananize na watu wengine, kwa sababu Mtume hafanani na sisi, ni kama sisi lakini hafanani na sisi. Miongoni mwao Mtume hakuwa na kivuli, hakuwa na kivuli. Mimi ukitizama utakipata le. Wanasema shurahul hadithi, kwa nini Mtume hakuwa na kivuli? Watu wanamadihi, kwa sababu kivuli saa nyingine kikitembea katika ardhi kinaweza kikashika taka, kinaweza kikaingia jalalani na sehemu zingine mbaya, Mwenyezi Mungu akaondosha. Sababu ya pili wanasema yale mapenzi ya masahaba kwa Mtume, jamban ala jamb, wanatembea naye karibu, penginepo wakakikanyaga kile kivuli cha Mtume Muhammad, ili Allah hajaliachia. Lakini wengine wakasemaje? Pia Mtume hakuwa na kivuli kwa sababu yeye ni nuru. Nuru haiwezi kuwa na kivuli. Mmeona kameramani hao wanawasha mataa, hawataki kivuli. Ndio maana wenye kusema katika mimba ya mama yake, wala mtajid lihamlihi alaman wala thiqalan wala ilala. Mama Amina hakusikia uzito kwa sababu hakubeba matope na mchanga, alibeba nuru ya Mtume Muhammad. Siku moja anaambia masahaba, mmeona hichi kibla changu hichi, mmekiona? Ambia naam, tunakiona.
Asema kama vile mnavyokiona basi na mimi ndo hivyo hivyo naona nyuma, kwa sababu mtume alikuwa ni nur, hata ili fuvu la kichwa halikuweza kuzuia mtume kuona nyuma. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuingize peponi pamoja na Mtume Muhammad. Lakini tatizo ni moja tu, ili twende peponi naye kuna njia ngumu kidogo, sharti tufe. Mtakuwa tayari Waislamu mufe mkaingie na mtume peponi? Amna ndanganya Waislamu, hampo tayari. Mimi binafsi sipo tayari, na msisemeseme maneno haya, kwa sababu siku moja aliingia mtu mmoja akazungumza uswafu jinani msikitini, akampamba mtume, kisha akasema nani yupo tayari akafe aingie peponi na mtume? Watu wote msikitini asema nahnu kulluna mustaidin, tupo tayari. Mpo tayari? Tupo tayari. Basi akaingia mtu mrefu kweli kweli, anagusa mpaka feni hizi. Alipoingia asema huyu nani? Cha mwanzo asema funga mlango ule, funga na ule pale, funga na ule pale. Wewe nani? Ambia ana malakul maut. Mimi Israeli nilikuwa na safari zangu naenda huko, nikasikia kuna watu msikiti huu wataka wafe ili wapate kwenda kukutana na mtume. Sasa hebu niambieni, mpo tayari nirahisishe kazi? Wazee msikitini wamenuna, wanaambia vijana, mjibuni sasa, mwelezeni sasa. Akasema hapa mtoki, lazima wote mufe. Wakauliza, kwanza tunakufaje kufaje? Asema hapa kufa mmoja mmoja. Asema do, ingekuwa bora wote wote. Aya, tueleze tunakufaje? Akaingiza mkono wake mfukoni, akatoa kipamba chepesi, asema mmekiona hichi, takipuliza hapa msikitini hichi. Mkishakipuliza kitashuka taratibu. Yule ambaye kitaanza kutua katika kichwa chake ndo nitaanza kuchukua roho yake. Watu walikimbizana msikitini kweli kweli. Akapuliza, watu wakawa nakitizama kinashuka, kila mmoja hizo adhkari, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu subhanallah. Yule ambaye kinampita asema alhamdulillah. Mzee mmoja amekaa kule pembeni, ameenda kujificha pembeni, anaona kila akitizama, mbona kama kinakuja hapa hichi, kila akitizama hichi akipiti na kinamlenga yeye. Watu msikitini ambia mzee bai. Basi yule malakul mauti akawa anamsogelea huko anasoma kullu nafsin dhaiqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Kila akitizama ambia kinakuja kweli hiki. Akajiuliza, hata kama ndo mapenzi ya mtume na hata kama ndo kufa, msikiti mzima ndo nianze mimi, nimekosa nini? Kilivyofika karibu hajakubali, akasema hapana. Akageuka akapuliza, akampulizia mzee fulani muadhini, ambia shekhe, we mkorofi sana we, naye akakirudisha. Basi msikitini vurugu, kila mmoja ameweka hewa pale anasubiri, wakakipuliza puliza mpaka kikaja kwa imamu. Akasema bora kilivyofika kwa imamu, yeye ndo kaanza mambo ya kufa kufa. Sasa unajua kilivyofika kwa imamu ilikuwaje? Inshallah baadaye tukipata fursa tena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi, kila mwenye haja mpe nali ya Rahmani, kidhie na haja mambo yawe sahalani, jalie na faraja kila wakati abadani, taqabbali ya mannani iwe kun fayakun.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie atufali, waondolee majuto ni wenye nawali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili, taqabbali ya mannani iwe kun fayakun.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin.
Ya Rabbi, jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaaye mwenye maradhi, iwe kwake ni shifaa kama sunna na faradhi, taqabbali ya mannan iwe kun fayakun.
Amin. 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 Amin.
Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, haraka umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki, taqabbali ya mannani iwe kun fayakun.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin ya Rabbi. Amin.
Ya Rabbi, asiyekuwa na kazi waijua nia yake, maisha ayachuuze wala asiwe mpweke, matajiri wamtake wamtafute wamgombanie kama yuko peke yake, taqabbali ya mannani wa kun fayakun.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi, na aliyekuwa nayo kazi malipo ayapate, na cheo kilichowazi majuto asimpate, umpandishe na hadhi na heshima aipate, taqabbali ya mannani iwe kun fayakun.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin.
Ya Rabbi, wenye kutaka waume wajalie Rabbana, bila kufukiza vumba, taqabbal subhana, walio na kheri waume na hekima nyingi sana, taqabbali ya mannani wa kun fayakun.
Amin. Amin. Amin ya Rabbi. Amin.
Ya Rabbi, kila aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kinanda, takabal hii dua, asiharibu kitanda kwa zinaa la uhalwa. Takabali ya Mannan iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wajalie sahali, wawe wapole lutufi na tabia halali, wawe na kheri lufufi na shari wasizijali. Takabali ya Mannan iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi tamam, sio kama bulbul, akunjue uso ndimu, iwe furaha kwa kila hali. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane Islamu, utuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, tujai nyingi izi katika Dar es Salaam. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane binadamu, utuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, tujai nyingi izi katika Dar es Salaam. Taqabbal ya Mannani yakun fayakun birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hayya ala al-falah.